You.
Mungu aendelee kubariki kwaya ya watoto sababu wametuburudisha kwa nyimbo nzuri sana.
May God continue blessing the children choir because they sang wonderful songs.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ingekuwa ndio maombi sisi wa Kristo hivyo kila siku,
If it was the prayer of Christians each and every time, every day, so that could signify each and every person could be on the right path.
kama kila mtu anaenda kwa njia za Mungu sawa sawa, kwa sababu wengi hawataki tena kuongozwa na Mungu, wanataka waongozwe, wajiongoze wenyewe.
Because most of the people, they don't want to be led by God, they want to lead themselves.
Basi nyimbo nzuri sana katika nyimbo ya watoto wametuimbia kwa maombi ya kusema kwamba tunahitaji Mungu atuongoze.
So it's a really wonderful song of prayer for children. They said, we want God to lead us, to be the leader.
Na nyimbo ya wakubwa wanasema matendo ya Mungu yapita fahamu sisi wanadamu,
And the song of the adults, they said, that the work of God is above our mindset.
kwa sababu Mungu wetu ni wa ajabu sana.
Because our God is extraordinary.
Basi tunasema Mungu awabariki sana waimbaji wetu,
We are saying, may God bless you, our singers.
na tunaendelea na programu zetu.
So we continue with the program.
Ni muda mzuri ya kupokea mkutano
So it's a good time to welcome the church.
na tunamkaribisha muhusika. Karibu.
And we're going to welcome our pastor to welcome the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ainuliwe tena.
Praise the Lord.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametukusanya tena magharibi ya leo.
We thank God who made us to be here today.
Tulipoachana kwa wiki jana,
When we got separated from last week on Sunday,
Mungu ametukusanya tena magharibi nzuri kama hiyo.
God has made us to be here today this good, wonderful afternoon.
Basi kwa hiyo tunasema karibu kwa wababa wote.
So I say welcome to fathers.
Wababa mkaribia na Mungu wa mbingu awabariki pamoja nasi.
Fathers, welcome and God bless you.
Tunasema karibu kwa wamama wote.
So I say welcome to all mothers.
Wamama mkaribie na Mungu awabariki pamoja nasi.
Mothers, you're welcome. May God bless you.
Tunasema pia karibu kwa vijana wasichana wote, mkaribie na Mungu awabariki pamoja nasi.
We say welcome to youth. Say welcome, may God bless you.
Tunasema karibu kwa watoto wadogo, watoto wakaribie na Mungu wa mbingu awabariki pamoja nasi.
We are saying welcome to our children. Our children, may God welcome, may God bless you in the house of the Lord.
Tunasema karibu kwa wachungaji wetu, mkaribie na Mungu wa mbingu awabariki pamoja nasi.
We are saying welcome to our pastors. Welcome, may God bless you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tukiangalia kwa mkutano tuna wageni.
So if you see in the congregation, you don't have a visitor or guest.
Mungu amependa kwamba siku ya leo iwe hivyo.
God allowed it to be like this today.
Amen.
Amen.
Mungu wa mbingu awabariki sana.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi ni muda mzuri wa ushuhuda,
So it's a good time to give testimony.
lazima tumshukuru Mungu wetu.
We must give thanks to our God.
Matendo ya Mungu yapita fahamu zetu.
So the work of God is above our capacity.
Anatulinda usiku na mchana.
God protects us day and night.
Kwa wewe mwenyewe hauwezi weza kujilinda,
So yourself, you cannot protect yourself.
kwa sababu dunia tunaishi ni dunia ya vita sana,
Because we live in the world of battles.
lakini kwa neema ya Mungu anaendelea kutulinda.
But because of the grace of God, God is continue protecting us.
Karibu kwa ushuhuda
So welcome anyone who has a testimony.
na karibu kwa wimbo wa kumshukuru Mungu wetu.
And welcome for a song of giving testimony to our God.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Shuhudia, naona Yesu ananipenda.
Amen, amen, church.
Amen, church.
I want to thank my God for what He has done in my life.
Nataka kushukuru Mungu wangu kwa mambo amenitendea katika maisha yangu.
Firstly, I want to thank Him for the breath that He has given to me
Ya kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa pumzi ya uhai amenipa na pia familia yangu.
and my family. Secondly, I want to thank God for all women in Golgotha Church
Na pia nataka kushukuru Mungu jambo la pili kwa kanisa lote la Golgotha
for their love they shown yesterday to Mama Cynthia's house.
kwa upendo wameonyesha katika nyumba ya Mama Cynthia.
I was so happy to see the number of the lady came to support us.
Nilikuwa nafurahi kuona watu wengi walikuja kutuunga mkono.
God bless you and continue like that.
Mungu awabariki na muendelee katika hiyo roho ya hivyo.
Thirdly, I want to thank My God,
Na jambo la tatu, ninataka kushukuru Mungu wangu kuhusu Jumapili iliyopita.
about last Sunday, after church, I have some challenges with my toes.
Baada ya ibada nilijihisi mabadiliko katika magoti.
When we arrived at home, I took my shoes off.
Wakati nilifika nyumbani, nilitoa viatu vyangu.
My big toes was totally numbed.
So vikwaja vya miguu yangu vilikuwa vinauma sana.
I didn't really worry too much because I used to wear high heel.
So sikukuwa na babaika sababu napenda kuvaa viatu virefu sana vya wanawake.
I feel like I was just tired.
So nimejihisi kama tu nimechoka.
Served the dinner.
So nikapata chakula cha jioni, nikaenda katika kitanda, nikaomba.
We went to bed. I prayed. I feel like next morning I'll be fine.
So nilijihisi kuwa asubuhi nitakuwa vizuri.
The next day, surprisingly, the numbness was still there.
So ilipofika siku ya kwanza asubuhi nilijihisi tu ile maumivu yako pale.
Now I started to think more that maybe something's wrong.
So nikaanza kujihisi kuwa labda kuna kitu hakiko sawa.
I prayed again.
Nikaomba mara tena.
Nothing. I asked God, are you listening to my prayer or not?
Nikauliza Mungu, je, unasikia maombi yangu au hapana?
I called Mama Pastor.
Nikaita mama pastor.
We had a schedule to meet up.
Tulikuwa na mpangilio wa kukutanana.
After what you were doing, we finished.
So baada ya hapo kumalizika,
Mama Pastor prayed over my foot.
mama pastor akaniombea miguu yangu,
But the numbness was still there.
lakini uchovu na maumivu yalikuwa yakingaliki pale.
But I thank God the next day,
Nashukuru Mungu siku iliyokuja mpaka leo sasa.
until today, I gained full function on my big toes.
So najihisi kuwa vidole vyangu vya mguu viko sawa.
That's what I want to thank God for.
Jambo hilo nilitaka kushukuru Mungu.
Amen. Thank you.
Amen.
Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Natafuta kumshukuru Bwana Yesu Kristo
I would like to thank my Jesus Christ
kwa sababu hii juma mzima sikuwa najisikia vizuri hata.
because all this week I was not feeling well.
Ya, nilikuwa na susi mengi.
I had a lot of stress,
Na shetani akaanza kuniletea mawazo, anasema
and the devil started bringing some thoughts saying that.
kwa mawazo yangu aseme, sasa kwa nini unajisumbua, unaenda kanisa, unaenda maombi?
So the devil started telling me that why are you disturbing yourself going to church, going to prayer?
Ya, ni mzuri tu naikala kunyumba lwako.
It's really wise you just stay at home.
Yeah, sasa ilombe mpaka sema unaenda kwa maombi, unaenda kanisa.
You don't need to disturb yourself to go to prayer, to go to church.
Sasa ulalake vizuri,
You're not sleeping comfortable.
mwili unachoka,
Your body gets so tired.
pengine unaenda kukanisa unasikia usingizi.
Sometimes you go to church and you feel so sleepy.
Sasa watu watakuona kama hujui kile unafanya.
So people are going to see that you don't know what you're doing.
Sasa nikamwambia papa, mimi nasema
I told my husband saying that.
Papa Michel, mimi nasikia kama
I told my husband, Papa Michel, I feel like
mimi nishaanza kwenda kwa maombi,
I should not be going to prayer service.
nishaanza kwenda kukanisa.
I should not be going to church service.
Sasa utaenda kule unatafuta kulala, watakuona sasa unaloka mkanisa sasa nini?
So if I'll be going there in the church, I feel so sleepy, they'll feel like I'm trying to do some witchcraft.
Sasa nilikuwa na discouragement ya mingi sana.
So I had discouragement in my heart.
Lakini mimi namshukuru Mungu.
But one thing I would like to thank God,
Nilimwambia pastor wetu kama mimi sisikie vizuri,
I told my pastor that I'm not feeling well.
na papa Michel ashikuwa nasikia na yeye vizuri.
And my husband as well, he was not feeling well.
Yeah, papa pastor ali akakuwa kunyumba,
So our pastor Eric came to our house.
akamwombea papa Michel,
He prayed to my husband.
akaniombea na mimi.
He also prayed to me.
Lakini wakati nilibakia bandugu,
But when I left myself,
nilisikia vizuri sana, nilisikia furaha ndani ya moyo wangu.
I felt so good. I felt so peace in my heart.
Sasa nikakumbuka historia ya ule maskini Lazarus na ule rich man.
So I remember the story of the Lazarus and the rich man, the story in the Bible.
Aseme sasa ule Lazarus alikuwa na vidonda mwili mzima.
So Lazarus had a lot of wounds in his whole body, and he was very poor.
Alikuwa masikini. Alikuwa kunaomba msaada.
And he was seeking for help.
Saa ingine alikuwa kuna kuria binye kunaanguka kumeza ya ule Ya ule rich.
Sometimes Sometimes he was eating remains food from the rich person.
Lakini alichunga roho yake ilikuwa pure.
But he was remained pure-hearted.
Na wakati alikufa, alifariki, alienda fashi mzuri, akaenda kupumzika mukifua cha Abrahamu.
And the moment he died, he went at a good place. He went and he went to rest on the chest of Abraham.
Lakini ule mtu ule alikuwa riche na vitu vyote,
But that person who was rich and had everything, so the moment he passed away,
wakati anafariki anaenda fashi mubaya ya mateso ya torment.
he went to a place of torment, a place of destruction.
Njoo kusema hata kama tuko wa Kristo,
This shows that even though we are Christians,
vitu vyote vitakuwa paka vile kila siku, hapana.
so everything we are living in is not going to remain the same.
Utafika mama ile unajikuta
So it's going to reach a time,
watu wanakutenga,
people, they're going to discriminate you, isolate you.
wengine watawafunga katika prison, wengine watawasingizia maneno,
Some people are going to be in prison. Some people, they're going to say bad about them.
wengine watawapa homeless.
Some people, they're going to be homeless.
Hatujue, masumbuko ni mengi hapa chini ya dunia, lakini pamoja na yote tuendelee kumpenda Mungu.
We don't know, the challenges and problems are a lot, but in everything, we should continue to love God.
Leo nikakumbuka jinsi watoto wa sasa wakati wako na waoana
So I remember children nowadays when they get married, so they usually say that for better, for worse.
wako nasema for better for worse, for better for worse, wanaona kama ni mwimbo tu ya kuimba.
So they feel like it's just a song to sing.
Sasa na Bwana wetu Yesu Kristo ni mzuri na yetu mwambie for better for worse.
And our Lord Christ, so we also need to tell Jesus Christ for better, for the worse.
Tutaendelea kumpenda circumstance yoyote, ili na sisi atufanyie neema kama ule mwizi pale msalabani,
We continue to love him in no matter the circumstances. So that God should also give us grace as that thief on the cross.
ya sisi kuendelea na kumwamini na kuenda fasi mzuri.
We should continue to believe in him and to go at a better place.
Bwana Yesu awabariki na wapenda sana.
May God bless you. I love you so much. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amena.
Amen.
Nasimama hapa nashukuru Mungu
I stand here to thank God because God is merciful.
kwa maana Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kwa maisha yetu.
God is so merciful to our lives.
Nashukuru Mungu kwa kuwa kulala na kulamka ni mapenzi yake.
So I'd like to thank God because to sleep and to wake up alive, it's by His grace, His love.
Nasema asante kwa Yesu Kristo
So I say thank you to Jesus Christ.
ambaye anaendelea kutulinda.
He's continued protecting us.
Nashukuru Mungu kwa jambo moja tu
I would like to thank God for one specific thing.
lenye Mungu amenitendea.
So one specific thing what God has done to me.
Kwanza kwanza naomba msamaha kwa Mungu.
First and foremost, I would like to ask apology, forgiveness to God.
Mungu anisamehe kabisa.
May God forgive me
Maana nimelala na vikwazo
because I slept with
juu ya watoto.
stress because of my children.
Nilikuwa nawashauria, nawaambia tuje kanisani.
I was trying to advise them. I was advising them, telling them that we should go to church.
Kila siku naikaga nafanya hilo neno,
Each and every time I usually advise my children, let us go to church.
lakini watoto wangu hawanisikii.
But my children, they never obey me.
Nikasikia kuumia sana
I felt so heartbroken.
kiasi ya kwamba nililia hata machozi yakatoka.
And I even cried, and the tears come from my eyes.
Hata asubuhi
And even early in the morning,
nikaamka tena nikawaambia,
so I woke up in the morning and I told my children,
hivi hamwezi kujiandaa twende mkanisa?
can't you prepare yourselves so that we should go to church?
Mko mnafanya nini hapa?
So what are you doing here at home?
Hakuna hata kazi yenyewe mko mnafanya.
There's nothing we are doing here. You have nothing to do here.
Mmoja akanijibu aseme,
So one of my children responded to me and said, Mom, I'm not feeling like to go to church.
mama, mimi sijajisikia kwenda mkanisa. Roho yangu haijanituma mimi niende mkanisa.
So my heart has not yet accepted of told me to go to church.
Nikasema kwa nini?
Then I asked her why.
Hiyo ni shetani iko ndani yako.
So that's the devil in you.
Na nikuikemea kabisa.
And you need to rebuke that kind of spirit. So if you're not going to rebuke that kind of spirit, and that spirit is going to put you to shame.
Usipoikemea itakufikisha mbali. Oh mama, wewe unakuwa na mdomo wa kusema sema.
Oh, mom, just have the mouth of speaking anyhow.
Juu ya nini unaweza kuforce mtu ende mkanisa na roho yake haijamwamulia?
Why are you trying to force someone to go to church and her heart has not accepted it?
Nikamwambia roho yako itakuamulia siku gani sasa?
And I told her, when is your heart going to allow you to go to church?
Unaishi hivi jinsi ulivyo, haujui kama ni kwa uwezo wake Mungu.
So you're living here today. Don't you know that it's because of the power of God?
Sasa roho yako itakuamulia Ya siku gani?
When is your heart going to make a decision for you to start attending church service?
Akanikaribia akaniambia, mama, niache, niache, niache.
So she shouted at me, Mom, leave me.
Nikasikia roho kuumia sana, nikasikia kunungunika
I felt heartbroken. I felt so heartbroken.
mpaka nikalia machozi.
I even cried.
Nikasema sawa, na kuacha.
I said, I'm going to leave you alone.
Nikaendea kwa wapili naye, tulikuwa naye jana kwa maombi,
I went to a second child. We were together yesterday to prayer service, and she did rehearsals.
alifanya repetition pale. Nilikuwa najua leo tutakuja naye
I thought like today we are going to attend the service today so that she should come to sing for God.
aje kumwimbia Mungu. Naye nikamwambia
And I told her that please prepare yourself so that you should, it's time's near to attend church service.
ujiandae, saa ziko zinakaribia. Akaniambia, oh mama, mimi niko na mambo yangu nataka kufanya.
She told me that, Mom, no, I have my schedule, I have my stuff I want to do.
Nikamwambia kama Mungu angekuwezesha kulamuka, hayo mambo yako ungeyafanya.
So I told her, if God could not make it possible for you to wake up, could you do your stuff?
Twende kwanza kukanisa,
So let us go to church first.
hayo mambo yako utakuja kuyafanya tukirudia.
So what you're planning to do, do it after the church service.
Akanambia hapana mama,
She told me, Mom, no, just leave me alone.
we niache tu, we uende kama utaenda.
Just go to church if you go.
Na ndugu, nikasikia roho kuumia sana,
So, brethren, I felt so heartbroken.
nikalia machozi.
I cried.
Divine saa alikuja kunichukua, nilikuwa niko mchumba nalia.
So when Divine came to pick me up, I was in my room crying.
Nadhani alisimama kiasi ya dakika ngapi ananisubiria.
I understand that she waited for me for some few minutes.
Nikajiandaa nikaja,
So then I prepared myself and I came to church.
lakini nasikia roho kuumia sana.
But I'm feeling like heartbroken.
Nilikuja roho yangu haina furaha,
I came, my heart was no peace.
nilikuja roho yangu haina amani.
I came and my heart was not having that peace.
Nilikuwa mgari, nikamwambia Mungu nakuachia wewe,
I was in the car. I told God, I have leave it for you, because I can see that I am not going to manage to do it.
maana mimi naona sitoweza. Ni siku zote hao watoto nadhani hata mwaka mzima unapita niko na washauria,
Each and every time, it's almost a year, I usually advise my kids, but they do not want to listen to me.
lakini watoto wanisikia. Nashukuru Mungu maana nilikuja na hasira.
I really thank God because I came furious with anger.
Nilipofika hapa kanisani
But when I arrived at the church premises, I prayed to God and I asked God forgiveness.
niliomba, nikaomba msamaha. Nikasema Mungu nihurumie,
And I said, God, please forgive me,
maana roho yangu ilikuwa na hasira.
because my heart was really heartbroken.
Nashukuru Mungu kwa kuwa Mungu amenisamehe.
I really thank God because God has forgiven me.
Hakika Mungu akanihurumia.
Indeed, God has forgiven me.
Nikasikia faraja inaingia moyo wangu,
I felt peace in my heart.
nikasikia amani inaingia ndani yangu.
I felt peace in my heart.
Namshukuru Mungu kwa hiyo,
So I really thank God for that.
na naomba kweli wandugu waombaji,
And I really ask prayer warriors.
hii ni kama hitaji nawapatia,
So this is like a need. I'm giving it to you.
muendelee na mwe kuniombea, kunisaidia kwa maombi,
You should really help me to pray for me so that God should touch my children.
ili Mungu awaguse watoto wangu. Ninapowaangalia
So when I see my children, I feel heartbroken.
nasikiaga roho kuumia sana,
I feel pain.
tena sana hakika,
I feel so painful.
lakini Mungu anisamehe.
But may God forgive me.
Naona kama sio wenyewe,
I can see that it's not them, it's the devil in them.
ni shetani ndani yao. Na wakabidhi Mungu.
I dedicate them to God.
Najua Mungu wa mbinguni iko siku atawagusa
And I know that God of heaven, there's a day God of heaven is going to touch them, and God is going to make them strong again.
na iko siku atawashimamisha na watamtafuta Mungu.
And one day they'll search God.
Nashukuru kwa hiyo.
So I thank God for that.
Nashukuru tena kwa kazi yenye Mungu amefanya.
And in addition to that, I would like to thank God for what God has done.
Huyo huyo mtoto wangu mwenyewe nilianza kuambia tukie mkanisa, akaniambia mama, niache, roho haiyapenda.
So the same child I usually tell we should come to church, she said that, Mama, my heart is not, has not yet decided.
Mungu amemtendea maajabu.
God has done extraordinary to her.
Alikuwa miaka 3 iko natafuta nyumba.
She was searching for the house for the past 3 good years.
Miaka 3 kabisa inaisha iko natafuta nyumba.
3 completely years she was searching for the house.
Nyumba ya government.
She was searching for the government house.
Lakini alikuwa hajaipata.
But she was unsuccessful. She couldn't get the house.
Walikuwa wanampeleka kwa mahoteli, anaishi kwa mahoteli.
So they were taking her to the hotels. She lived in hotels.
Hii miaka 3 yote inaisha iko kwa mahoteli.
All these past 3 years, she was living in hotels.
Alikuwa isha atachoka kwa mahoteli.
She was really tired living in hotels.
Hivi alikuwa ishahamia pale kwangu.
So then she decided to move to my house.
Ndio kwenye alikuwa anaikaa.
That's then where she was staying for this past days.
Nashukuru Mungu, juzi
So I really thank God on Friday.
alisikia simu inampigia
So she had a call.
bakule kule kwa hoteli,
So people from hotel, so the people from staff from the hotel, they called her and saying that to her, please, can you come?
wakamwambia kuja. Akanambia mama, mimi naenda, nafikiria kama naenda wanifukuze juu siku mingi silali kule kwa hoteli.
So she told me, Mom, they have called me there to hotel. Maybe they are going to chase me away because then I told her it's fine.
Nikamwambia sawa. Alipoenda nashukuru Mungu, walimkamata wakampeleka kwenda kumpatia nyumba.
When she went there to hotel, I really thank God. So they took her. So they took her, they went and they gave her a house.
Akapata nyumba ya vyumba 3.
So she got a house of 3 bedrooms.
Kwa kweli nasikia kumshukuru Mungu sana.
So indeed, I feel to thank God for that.
Mungu wetu ashindwage.
Our God is victorious and God does.
Mungu anatenda. Ukimuomba kwenye kweli na haki,
So if you pray God in spirit and in truth, and God is going to do it.
anatenda kabisa. Na Mungu ainuliwe.
And glory be to God.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi asante kwa shukrani zote,
So thank you so much for Thanksgiving.
na tunakaribisha mhusika kwa matangazo. Karibu.
So we are going to welcome our pastor for the announcement.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Glory be to God.
Na hata mara moja tupite kwa matangazo,
So we are going to listen to the announcement
kwa sababu tumeona muda wetu unakimbia.
because we can see that we are running out of time.
Najua matangazo yetu itakuwa marefu kidogo.
I understand that the announcement is going to be a little bit longer.
Tutajaribu kuvumilia haya yote.
So you try to be perseverance.
Basi tangazo la kwanza tunasema Yesu Kristo ni Bwana.
So the first announcement, we say that Jesus is the Lord.
Tangazo la pili, tunawakumbushe jinsi kazi ya Mungu itaenda kwa wiki.
So the second announcement, so trying to remind you how the work is going to be scheduled for the week.
Siku ya posho tutakuwa na maombi kama kawaida,
So the upcoming Saturday, we're going to have prayer service as usual.
na tunaanza na saa 3:30.
And we commence the prayer service around 9:30 a.m.
Tunakupe karibu sana kwa kazi ya maombi,
So we're giving you a warm welcoming to come to attend the prayer service.
na nashukuru wale wote ambao wanaendelea na kuonekana katika maombi.
And I'm really thankful for those who are showing up to the prayer service.
Siku ya Mungu tunaingia hapo.
So every Sunday we attend the church service here.
Hapo ndio kutakuwa tatizo moja ambayo tutagawia pale.
So here there's going to be a very critical issue.
Acha tuendelee na ingine na tutarudi pale.
So let's continue the announcement and we'll come back for this announcement.
Tunatangazia kanisa ya kwamba tunaendelea na kuandika wanafunzi kwa ubatizo.
So we announced to the church that we continue to register the people who want to be baptized.
Kama wewe ambaye hujabatizwa kwa maji mengi,
So if you are there and you haven't been baptized with water, so the doors are open for you.
milango iko wazi, utuone ili tuandae mafundisho kwa ajili yako,
You should meet us so that we should prepare the teaching sessions for you,
ili upate kubatizwa kwa maji mengi.
so that you should be baptized.
Amen.
Amen.
Tunaendelea na ingine tangazo.
We continue for the next announcement.
Tunatangazia kanisa lote nzima, kwa wale ambao wamekuja asubuhi, wamekuja jioni hiyo,
We announced to the church. So for those who came afternoon,
wameona kama kuna mabadiliko hapa nje.
so they realized that there is a change outside there.
Tafadhali naomba kanisa lote nzima,
So I would like to ask the church,
kenye kinatuleta hapo ni kumwabudu Mungu na kumtukuze Bwana.
so what brought us here is to worship and give thanks to God.
Haya yote tunayaona nje, kuwe mikate kuwe manguo, naomba tafadhali muiachie wengine.
So what you see outside to be the bread, clothes outside there, we should leave those things for other people.
Hapo tunakuja kumsifu na kumtukuze Bwana.
So the aim of coming here is to praise and worship our God.
Tukamaliza na tunaondoka tunaenda kwetu.
So after we finish the service, we go to our various places.
Na waza hapo tunaelewana wapendwa.
So I can see that the next announcement.
Tangazo lingine, tunaomba vijana wasichana wote
So we announced to the youth.
watabaki tukamaliza ibada.
So they are going to remain behind after the church service.
Hiyo tangazo tulikuwa tumeyapitisha siku ya Mungu inapita,
So we announced this announcement last Sunday.
tukasema vijana wasichana
We said that the youth,
na wala ambao wanaitwa wa jeune marié wanaweza wanabaki wangali vijana pia.
so even those who are new married couples, they can also remain. They're still young people.
Tuna mazungumzo nao.
So we have discussion with them. We have a short meeting with them.
Tunawatangazia ya kwamba siku ya Mungu inakuja.
So we announce to you that so that next Sunday,
Tukamaliza ibada ya siku ya Mungu inakuja,
after we finish the service of the next Sunday,
protokoli wote watabaki, ile siku tutakuwa na mazungumzo nao.
so all the protocol, they will remain behind. We are going to have a meeting with them.
Kama wewe unafanya kazi ya protokoli ndani ya kanisa
So if you perform the duty of protocol,
au unahitaji pia kusaidia kwa kazi kama hiyo,
or maybe you want to join the team of the protocol,
tunakuomba siku ya Mungu inakuja, tutakuwa na mazungumzo.
so we would like to request you the next Sunday. So we are going to have a short meeting.
Amen.
Amen.
Ingine tangazo, tunatangazia kanisa ya kwamba huyo Anita iko pamoja nasi.
So then following announcement, so we'd like to announce to the church that our sister Anita, she's not here today.
Alikuwa amenitumia message jana usiku
She sent me a message yesterday night.
ya kwamba anajisikie kuwe mgonjwa.
She's not feeling well today.
Nikikuomba wewe ambayo unatoka hapo nyuma ya ibada
So I'd like to ask you, you are here after the church service.
ukapitia kwao na kutia moyo,
So maybe you can go and visit her and try to encourage her.
hiyo ni alama ya upendo, itakuwa ni jambo la maana sana.
So that's the sign of love. It's going to be something very important.
Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ya kwamba Pastor Michelle iko pamoja nasi,
So we thank God that our pastor is here with us today.
kwa sababu jana alikuwa amesema alikuwa anajisikia vibaya, lakini Mungu wa mbinguni ametenda kazi, amewaleta.
Because yesterday he said that he was not feeling well. But God has done miraculously. We can see her here.
Tunasema sifa zimrudilie Bwana.
We sing glory be to God.
Tunaendelea na matangazo.
We continue with announcements.
Tumepewa mwaliko kwa ajili ya wamama wote wa kanisa.
We have been given invitation for all mothers in the church.
Kuna kanisa la Betania
So we have a church known as Bethania.
ambayo wanalika wamama wote wa kanisa letu hapo la Golgotha.
So that church has invited all the mothers of Golgotha.
Kutakuwa conference.
So they're going to have a conference.
Hiyo conference itakuwa ni siku mbili.
So the conference is going to be 2 days conference.
Siku ya posho inakuja na siku ya Mungu.
So the conference is going to be on next Saturday and also on Sunday, 2 days.
Lakini tunaomba wamama siku ya posho,
But we are requesting to mothers on Saturday
kwa sababu siku ya posho wataanza hiyo conference na saa 3:30
because they're going to start the conference around 9 a.m.
na wanamaliza saa 9.
and they're going to finish the conference at 3 p.m.
Tunaomba wamama wajitahidi wafike kwa mwaliko kama huyo.
So we'd like to ask all mothers to attend that conference.
Hiyo conference itaendelea na siku ya Mungu,
So the conference is going to continue on Sunday.
lakini siku ya Mungu ataanza masaa za jioni.
But on Sunday they're going to start the conference afternoon hours.
Saa za jioni sisi tuna ibada hapo.
So inconvenient because on Sunday afternoon, I want mothers to listen to me very attentively.
Naomba mama wanisikilize vizuri ya kwamba tunawaruhusu kwenda siku ya posho,
So the church allows them to attend on Saturday, but on Sunday we should be together here on service.
ila siku ya Mungu tuwe pamoja hapo kwa ibada. Itakuwa ni jambo nzuri sana.
So it's going to be something very nice.
Tuko pamoja kanisa la Bwana.
Are we together, the Church of God?
Tunaendelea na matangazo.
We continue for announcements.
Tulikuwa na swali, tunaona kama tumekaribia mwisho wa mwaka.
So we had a question. We can see that we're going to the end of the year.
Kawaida miaka ambayo inapita,
As usual, previous years.
siku ya kwanza ya mwaka
So the first day of the new year,
tunakuwa na ibada moja ya shukurani hapo kanisani,
so we usually have the service of Thanksgiving here at the church.
na tunakuwa na kazi ya kuchangia chakula pamoja.
And we also have, sharing food together.
Na hiyo kazi natuomba ili tuomba hapo kwa office mapema ili watukubalie.
And if you are going to do so this year, we need to ask the request earlier to the office so that they should allow us.
Nilikuwa nataka niulize kanisa,
So I'd like to ask the church.
isiyo ya kwamba kama pastor ndio ameamua.
So we should not say that it's pastor who has decided.
Kanisa, mnaonaje siku ya hiyo siku ya Bonane
So the church, how do you see the New Year Day?
ya kwamba kama tunaweza kuchangia pamoja?
That we can share food and have a good time together.
Unajua watu wakachangia pamoja ni furaha
You know that if people, they're going to share food together, it's happiness.
kuliko ubakia peke yako nyumbani,
So instead of you staying alone at home,
unachukulia peke yako pale,
so you eat yourself there at home.
lakini watu wakakaa pamoja na kuchangia pamoja kwa siku ile katika hali ya umoja kwa kanisa,
But if people sit together and we share food together on that day, so in the spirit of unity and love, so it's going to be something very good, nice.
inaweza kuwa jambo la maana sana. Swali ni kwa kanisa, Nataka mniambie muko tayari kwa hiyo siku au hamtaki?
So So this is the question to the church. I want the church to respond to us. Are you ready for that day or you don't want it?
Sihitaji mawazo mengi ya kusema kama haiko swali ngumu sana. Nataka jibu mara moja na tuende kwa vingine.
So I don't want, like, it's not a difficult question. I just want to respond yes or no so that we should continue to the announcement.
Sijui kama mnaelewa swali yangu.
I don't know if you understand my question.
Kanisa, wale wenyewe wanaelewa, nyosha vidole juu. Swali yangu
So those who understand the question, they should raise up their hand.
ya kwamba siku ya kwanza ya mwaka,
That's the first day of the new year of 2026.
miaka inapita, tunakwaka tunachangia chakula pamoja.
So the previous years, we usually share food together.
Inakuwa ni ibada fupi ya shukurani.
It's really a short service of thanksgiving.
Tunamaliza na watu wanachangia chakula pamoja.
After we finish the service, people share food together.
Tunamaliza chakula na watu wanarudi nyumbani.
And after we finish sharing food together, each and every person goes to their home.
Sijui kanisa mnasemaje?
I don't know, the church, how are you saying on that?
Mko tayari au mnapendelea kila mtu ajikulia kwake?
Are you ready? Or maybe you want each and every person.
Wale watu wanapenda tuchangie pamoja yale siku, wanyoshe vidole.
So those who want us to share food together, they should raise up their hand.
Inua mkono wako juu. Amen.
Amen.
Naona ni watu wote.
I can see it's most of us.
Hiyo swali tutairudisha kwa wamama,
So we are going to send this question back to the mothers.
watajua jinsi ambayo watajiandaa.
So they're going to see how they're going to prepare themselves.
Ni kusema haiko jambo la mpya,
So it's not a new thing to do in the church.
inafanyika kila miaka ambayo inapita.
So this is the normal thing we usually do each and every year.
Ni kusema kila mama anaandaa chakula na watu wanakuja kuchangia pamoja.
This means that each and every mother prepare food and bring its food here so that people share food together.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninajua wamama wetu wanajua hiyo kazi,
I understand our mothers, they know how to do that.
na inakuwa ni wakati mzuri ya kualika marafiki.
And it's also a wonderful time to invite friends.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuko pamoja.
Are we together?
Inakuwa ni wakati mzuri unalika ndugu yako, ni habari ya Injili pia.
So it's really a wonderful time for you to invite your friend or relative. It's also a part of gospel.
Unalika rafiki yako ya kwamba Bwana, njoo twende tuchangie Bwana pamoja.
So you invite your friend that, my friend, let's come and share the New Year celebration together.
Hiyo ni kuyatangaza habari njema ya Yesu Kristo.
So it's also a part of, spreading the good news of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naamini ya kwamba tunaelewa hiyo tangazo.
I believe that we understand this announcement.
Ikafika siku ile, uwe na rafiki yako, mupe karibu kwa siku kama yale.
When it's going to come this year, you should come with your friend. So you should invite your friend to come and attend.
Bwana, tutachangia Bwana pamoja.
Tell your friend that we're going to share New Year celebration.
Hiyo siku inakuwa ni siku ya kumshukuru Bwana
So that day is a day of give thanks to God
kwa yale yote ambayo Mungu ameyatenda kwa mwaka mzima.
for all what God has done for the whole year.
Najua kwa Wakristo wote wanajua habari kama hiyo.
I understand for Christians, we know such kind of thing.
Tunakuwa na habari ya sadaka ya shukurani
So we have the Thanksgiving offering
kwa yale yote ambayo Mungu amekutendea kwa mwaka mzima.
for what God has done to you for the whole year.
Inakuwa ni ibada fupi, tukamaliza watu wanachangia, tukamaliza kuchangia watu wanarudi nyumbani.
It's really a short and brief service. So after we finish the service, people are going to share food, and after we share the food, each and every one goes to his or her own place.
Amen.
Amen.
Nawaza tunaelewana.
So I feel like we understand this announcement.
Kwa hiyo basi tutakuja kwa hiyo wiki kujulisha kwamba hiyo siku tutakuwa hapo.
So the next Sunday we're going to confirm that we're going to have this kind of celebration.
Tunaendelea na matangazo.
So we continue with announcement.
Tulikuwa tukigusia jambo fulani kwa ajili ya maendeleo ya kanisa.
So we were discussing about the progress of the church.
Lakini kabla tujafika hapo nataka msikie kidogo.
Before we reach on that point of the progress of the church, I want you to listen to me a little.
Tulitangazia habari ya kubatiza kwa maji mengi.
So we talked about the being baptized with water.
Niko na shangaa sana kuona watu ambao wamebatiza kwa maji mengi
I am really surprised to see that people who were baptized with water, but they run away from attending the Holy Communion.
wanakimbia meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Acha niuliza mtu mmoja atanijibu.
So I'm going to ask a question. One person is going to respond to me.
Mtu akakwepa meza ya Bwana maana ni kusema nini?
If someone ran away, escaped the Holy Communion, to attend the Holy Communion, what does it signify?
Mtu mwenyewe anakwepa meza ya Bwana maana ni kusema nini?
Someone who escaped to attend the Holy Communion, what does it signify?
Iko na dhambi.
The person is a sinner.
Sasa akimbia meza ya Bwana anaombaka Mungu.
So if the person ran away from the Holy Communion, does that person pray God?
Maandiko inasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu.
So the Bible says that the prayer of the sinner is the noise in the presence of God.
Niko na shangaa mali watumishi Wa Mungu anakimbia meza ya Bwana.
I'm really surprised the servants of God, they run away from the Holy Communion.
Ukakimbia meza ya Bwana, maana yake una shida na Mungu wako.
So if you run away from the Holy Communion, which means you have a problem with your God.
Lakini niambie, unaombaka kwako?
Can you tell me that do you pray at your place?
Nashinda kubielewa kanisa la Mungu.
Sometimes I fail to understand the Church of God.
Wakati unakimbia meza ya Bwana, manake una shida fulani.
So the moment you run away from the Holy Communion, you have a critical issue.
Unasema mimi sitashirika meza ya Bwana kwa sababu nina shida fulani.
So you say that I'm not going to attend the church, the Holy Communion because I have an issue.
Lakini unaenda kwako unapiga magoti na uombe Mungu.
But you go to your place and you kneel down and you pray.
Tunamdanganya Mungu au tunafanyaje?
Do we lie to God? What did we do?
Naomba kanisa la Mungu tujikosoe kwa habari kama hiyo.
So I want the Church of God, we should correct ourselves.
Kama wewe ni Mkristo umebatiza kwa maji mengi,
So if you're Christians and you baptized and you're born again, and if you find that you have a problem, you need to repent, go that you should attend the church service.
ukakutana kama uko na shida, tengeneza ili ushirike katika meza ya Bwana. Mjue ya kwamba hakuna mwenye anajua ya kesho.
We should know that no one knows tomorrow.
Ya kesho ni ya Mungu.
So tomorrow is for God.
Oh, hapana, nitatengeneza wiki kesho.
No, I'm going to repent next weekend.
Ukafariki leo utaenda wapi?
So if you die today, where are you going to be?
Kanisa misio yake ni kupeleka watu mbinguni.
The mission of the church is to take people to heaven.
Nashangaa kuona watu siku ya meza ya Bwana wanakimbia kimbia.
I wonder to see people during the Holy Communion service, people run away, escape.
Nashinda kuelewa ni Wakristo wa namna gani?
I fail to understand. I fail to understand what type of Christians, what type of servants we have.
Ni watumishi wa namna gani? Amen.
Amen.
Paulo akasema sisi ni barua ya Kristo.
Paul said that we are the letter of Christ.
Wakatuona wanamsoma Kristo.
If they see us, they read Jesus Christ.
Lakini ikafika saa ya meza ya Bwana watu wanakimbia.
But when it's time of Holy Communion, people escape, people run away.
Nashinda kuelewa Ukristo wetu unakuwa wapi.
So I fail to understand what type of Christianity we hold.
Najua kama mnanielewa hapo wapendwa.
I know that you understand me.
Hata tumfanane Kristo.
We should be like Christ.
Kama umebatiza kwa maji mengi, jiandae kushirika meza ya Bwana.
So if you are baptized with water, try your best to attend the church, the Holy Communion first.
Hiyo ni commandment Yesu ameacha kwa kanisa.
So this is the command that Jesus gave to the church.
Lakini unaona watu wanakimbia meza ya Bwana.
But you see that people escape to attend the Holy Communion first.
Wakati tunasema tuomba, watu wote wanaomba.
So once we say that let's pray, everyone pray.
Tunamdanganya Mungu, tunajidanganya sisi wenyewe.
So are we lying to God or we are lying to ourselves?
Na waza mwisho wa mwezi watu watakimbia.
I know that the upcoming month, people are not going to run away.
Wenyewe watakimbia, tutawalika mubaraza.
So people are going to run away. We are going to call them for the meeting.
Amen.
Amen.
Wenyewe watakwepa meza ya Bwana, tutawaitisha mubaraza.
So those who are going to escape the Holy Communion, Lord's Supper, we're going to call them for the meeting.
Haya, kuna swali kubwa ambayo inakuja hapo.
So there is a very big question which is coming here.
Swali ni kuhusu malipo ya kanisa.
So it's about the payments of the church.
Mkiangalia leo ya kwamba tumeanza nyuma,
So as you can see that we started late.
wenyewe wamekuja wameona kama tumeanza mkutano wetu nyuma sana.
So those who came, they can see that we started the church service very late.
Nataka munisikilize vizuri.
I want to understand me very attentively.
Hiyo fasi tuna contract ya kwanza saa 7:30 hadi saa 11:30.
So we have the contract of starting the church service from 1:30 to 4:30.
Lakini ukiangalia ile saa 7:30
But if you take a look at 1:30,
ndio inabidi tuanze ibada.
so that's the time we need to start the church service.
Maana yake mara mingi tunakujaka mapema wakati hawa watu wanatoka.
So this means, so most of the time we come early when the first people, they finish the service.
Kuna wakati tunafikaka mapema saa 7
Sometimes we come early around 1 p.m.
au saa 6:45, wakati wanamaliza sisi tunaingia hapo.
Or maybe sometimes we come here 12:55 and we start the service.
Maana yake tunakuja mapema ili saa 7:30 tuanze mkutano.
So this means we come early so that 1:30 we should start the service.
Tumepata bili ya hiyo mwezi,
So we got the bill from the previous month.
wametupangia kwamba tutalipe kuanzia saa 7 hadi saa 12.
So they say that we'll be paying from 1 p.m. to 6 p.m.
Maana yake zamani tulikuwa tunalipa bili ya hapa ilikuwa ni 600.
So this means, so previously we are paying the bill of $600.
Hiyo mwezi wa 11 ambao tuko na tunalipa 895.
So the previous month we are paying the 800 and something.
Tumetoka kwa 600 hadi 895.
So we have jumped from 600 to 800.
Kwa sababu wamehesabia kuanzia saa 7 hadi saa 12.
Because they have counted from 1 p.m. to 6 p.m.
Nataka kanisa tusaidiane hapo wapendwa.
So I want the church, we should help each other here.
Injili ni